Miezi miwili kabla ya mpito kamili kutoka hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu NHIF hadi hazina ya kitaifa ya bima ya afya kwa jamii, serikali inajitahidi kufanikisha mpito huo na imeanza shughuli ya kutathmini na kukadiria mali na madeni ya hazina ya NHIF.
We've all had challenges when we are doing a transition. As a country, we've witnessed where there's loss of government assets because it is not clear, it's not transparent on how we conduct ourselves. This time, as a ministry, through the leadership of Cabinet Secretary, we want to get it clear because it's something that will remain. It can remain as an audit issue for a long time.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha alitoa changamoto kwa kundi lililotwikwa jukumu hilo kuzingatia uadilifu na kuwasilisha ripoti kabla ya mpito kamili unaotarajiwa kutekelezwa kuanzia tarehe mosi Julai mwaka huu.
So for the team that is going to go out, please note that we have strict timelines, but that does not mean that you do the wrong thing. It only means that now you have to be extra cautious, be extra careful, so that then you do a good job within the timeline that we have.
Nakhumicha alitoa hakikisho kwamba malipo ya bili zinazodaiwa hazina ya NHIF yamekamilika ili kuhakikisha upatikanaji wa huduma za afya kwa Wakenya wote.
We expect then that the facilities should continue to provide services based on the funds that they have received. And we shall continue to pay and settle all claims so long as they have been reconciled, verified, and they are legitimate.
Serikali inatarajiwa kuanza shughuli ya kuwasajili watu katika kila makazi kwenye halmashauri ya afya kwa jamii mwezi huu. Kasi Chanamasha, Darubini.